Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare kila habari ambazo zinatokea katika hii TV. Ni habari za moto moto za papo kwa papo na kila kitu unachokipata kupitia White TV. Ukisubscribe
Kuweza kuwa na mchango mrefu zaidi duniani, lakini pia na kwa wanasoka ambao wanalipwa. Yeye mshahara wake utakuwa unaenda mpaka kunako mwaka 2021 kwa mujibu wa jarida la Forbes, jinsi gani ambavyo wameweza kuripoti. Lakini kukumbusha tu kwa durufu za haraka haraka ni kwamba amefanikiwa kupachika jumla ya mabao yake 614 kati ya mechi 719, lakini tangu aanze soka la kulipwa mwaka 2004, lakini huku wapinzani wake Cristiano Ronaldo yeye akiwa tayari ametimkia kule Juventus, anapokea mshahara wa pound milioni 4 sawa na kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 11.4 kwa mwezi kwa thamani ya fedha za kibongobongo jinsi ilivyo. Lakini hivyo ndivyo ilivyo. Tuelekee katika Real Madrid ambako Zinedine Zidane Zizou, meneja wa kikosi hicho, mwenyewe ameweza kuondoka katika kambi ya timu hiyo kwa dharura zaidi na kurejea nchini Canada na kuweza kutokana tena kupata matatizo ya kifamilia. Lakini meneja msaidizi David Barton mwenyewe pia kwa sasa hivi ana jukumu la kuweza kusimamia mazoezini ya kila siku katika timu hiyo ya Real Madrid katika kipindi ambacho Zinedine Zidane hayupo na kikosi husika. Lakini uongozi wa Madrid pia umesema kuwa kwa sasa hivi kipindi ambacho kitakuwepo timu itakuwa chini ya Barton, atakuwa anahakikisha kwamba anasimamia kwa kina zaidi ili kuhakikisha kwamba hakuna kinachoharibika. Kwa kipindi ambacho pia ni kwamba hata kuwepo timu bado itakuwa ni chini ya kocha msaidizi David huyo ambaye nimekujuza. Zinedine Zidane anatarajiwa kuweza kukaa kwenye benchi la ufundi kuanzia Julai. Alikaa kwenye benchi la ufundi kuanzia mwezi Julai 20, lakini katika Real Madrid akiwa anahudumu pale. Sanjari na hivyo, Real Madrid ni kikosi ambacho hatujasikia zile cheche zake za usajili mkubwa zaidi wa kusajili mara kwa mara katika kikosi chao na kuweza kuimarisha safu yao ya ushambuliaji, ulinzi na safu ya kati. Wanajiamini, muda bado upo, au tunaweza tukasemaje?
Wamefanya usajili mpaka sasa wameingiza wachezaji watano. Ni wengi sana.
Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare kila habari ambazo zinatokea katika hii TV. Ni habari za moto moto za papo kwa papo na kila kitu unachokipata kupitia White TV. Ukisubscribe.